Wake Ayub Semtawa. Naam, dakika 90 zimekamilika uwanja wa CCM Mkwakwani hapa jijini Tanga, msikilizaji wa TBC Taifa, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji Coastal Union dhidi ya mabingwa Simba Sports Club. Timu zote zimegawana alama moja moja na mechi imemalizika kwa suluhu. Si Simba wageni wala Coastal Union wenyeji waliofanikiwa kupata bao. Na dakika 90 zimekamilika. Wachezaji wa Simba kama hawaamini, wanamfuatafuata mwamuzi. Vipi, ile ilikuwa offside ya namna gani? Anamwambia kabumbu limeisha, tugange yajayo, yaliyopita yamepita. Kwako Mwalimu Kashasha, tathmini ya dakika 90.
Asante sana Oscar Ulasa kwa kazi kubwa nzuri, lakini pambano limekamilika kama jinsi ambavyo wapenzi wasikilizaji wa TBC Taifa walivyofahamishwa na kujulishwa, ni 0-0, Coastal Union wakiwa wamejipatia pointi moja na hivyo kuongeza alama moja na kufikisha alama 53. Simba pia akiwa amevuna alama moja na kutoka alama 84 kwenda kupata alama 85. Kwa jumla mechi ilikuwa ni nzuri ambayo unaweza ukafikiri kwamba labda bingwa hajajulikana au bingwa hajafahamika au labda Coastal Union anateremka daraja ama Simba anatafuta ubingwa, lakini kwa jumla nidhamu ya ufundi na mbinu kwa ni hali ya juu mno. Coastal Union inaonekana kuwa imara sana, hasa eneo la katikati kurudi nyuma, baada ya Simba kuanza na walinzi, Simba kuanza na washambuliaji wawili wazoefu ambao ni wafungaji kwa kawaida, lakini bado wameweza kwa contain first half, wakaenda second half, ametoka Boko akabaki Meddie Kagere kidogo kama kulionekana kuwa na hatari zaidi tofauti na jinsi ilivyokuwa kwenye first half, lakini bado midfield ya Simba imecheza vizuri, midfield ya Coast imecheza vizuri. Goalkeeper wa Coastal Union ameonekana kuwa na mawasiliano ya kawaida mazuri na yenye utulivu sana na beki line yake ya Coastal wakiongozwa na Bakari Nyeto. Ni beki mzuri, beki ambaye anaonekana kuwa na utulivu wa kutosha, lakini kubwa ambalo nimeona kwa Coastal Union wamejengwa kisaikolojia, hawakuonekana kuhofia Simba kuwa kwenye ubingwa au kuihofia Simba kwa ukubwa wake. Wamecheza wakiwa nyumbani, wamecheza kama timu ambayo ina deserve kuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri, kasi ilikuwa ni ya kutosha mwanzo hadi mwisho. Pambano zuri ambalo limeonyesha ligi kuu thamani yake, licha ya kwamba kumekuwa na dosari ndogo ndogo za hapa na pale, na hasa kadi ambazo hazikuwa ni za lazima mno, lakini mwamuzi ametimiza majukumu yake kwa kulinda sheria 17 na hasa swala zima la nidhamu, sheria nambari 12, fouls and misconduct. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Nizungumze walau na shabiki mmoja hapa kwa haraka haraka kabla hatujafunga matangazo haya. Bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bwana Juma Hamis Juma, natokea Makorora, ni mshabiki na kindakindaki wa Simba.